Leo nakuja kuonyesha namna ya kuweka shamba vizuri. Nao shamba vizuri. Sasa unawekaje shamba vizuri? Lazima upande kulingana na muda. Unapandaje kulingana na muda? Lazima upande wakati ufuatao. Ukitaka kupanda hakikisha unapanda. Ukitaka kupanda hakikisha unapanda katika muda ufuatao. Kumbuka, unapoona mvua imenyesha, ni bora ikunyeshee ukiwa umeenda kutafuta nini? Mbegu. Ikunyeshee ukiwa umeenda kutafuta mbegu za kuweza kupanda. Hiyo ni njia namba moja. Kwa hakikisha mvua kila inaponyesha unapanda mbegu, hazitakauka. Njia namba moja katika muda wa kupanda. Muda wa kupanda huo. Hakikisha mvua inaponyesha unapanda. Hakikisha mvua inaponyesha unapanda. Njia nyingine namba mbili ni kuhakikisha unapanda kila baada ya jioni. Sababu mbegu ikilala siku moja umepanda jioni, mbegu ikilala siku moja umepanda jioni, asubuhi yake haiwezi kakauka tena. Yaani mbegu hii hizi mbegu hizi zinalala, zinaota, zinaweka mizizi, kwa haiwezi kaharibika nini tena. Kwa hakikisha unapanda jioni, kila jioni unakuwa unapanda. Lakini pia hakikisha ukiona mvua imenyesha pamerowana, panda. Hiyo ndio muda mzuri wa kupanda. Sio muda kama wetu jua liko hivi. Unaona jua liko hivi. Eti tunapanda. Unapanda nini? Jua likiwa hivi ukipanda, mzee baba, itakauka. Itakauka, itakauka. Itakauka. Sasa likikauka umeshaingia kwenye nini? Kwenye hasara. Kwa hakikisha unapanda muda wa jioni na muda mvua inapokuwa inataka kunyesha. Inakuwa ni vizuri sana. Mwingine anaanza kushangaa, jamani, hii ni nini? Haya ni mabani. Bani takiwa tumie msimu huu. Oho, mianzi hiyo hapo. Lakini jiko hilo hapo. Tawaelekeza. Kwa tujafika niwaambia na tunaenda step by step. Chanzo cha maji hiki hapa. Hakikisha una chanzo cha maji. Hili ni shimo chanzo cha maji. Pengine hapo kwa ajili ya kupoza poza majiko. Kwa ajili ya kufanya nitawaelekeza. Tujafika huko nitawaelekeza. Tena step by step tuweze kujifunza. Kuhakikisha unapanda mbegu muda wa mchana kama mvua imenyesha. Mvua ikimaliza kunyesha panda. Lakini pia hakikisha umepanda mbegu muda wa jioni kama saa 10, saa 11, 12 panda. Lakini sio vizuri sana kupanda muda wa mchana kama sasa hivi. Zitakauka zote. Lakini mvua ikinyesha panda. Jioni panda. Asanteni.